Mtazamaji wa TRA Online TV, karibu katika matangazo yetu ya leo, na kukuletea matangazo haya ninaitwa Rachel Mkundai. Swala la wachimbaji wa madini, na hapa kama tunavyofahamu kwamba kuna wachimbaji wale wanaitwa wachimbaji wadogo wadogo wa madini na wale wakubwa wenye mitambo na nini. Sasa tunapozungumzia kodi hii ya zuio inawahusu hasa wachimbaji wale wa kiwango kipi hasa?
Tunapozungumzia uchimbaji wa madini tunazungumzia hasa kutokana na sheria ile ile ya kodi ya madini au inaitwa Mining Act, lakini vile vile tunaangalia na sheria ya kodi ya mapato. Wale wote ambao wanatoa huduma ya kitaalamu na wanalipwa fedha kutokana na utaalamu wao ule, hao sheria inataka wakatwe kodi. Lakini vile vile tunao wale wachimbaji wadogo wa madini. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2017 sheria inawataka wao nao washiriki kwa namna moja nyingine kuijenga hii nchi yetu au taifa letu kwa kuchangia 5% ya mapato yote wanayopata wakati wanapouza madini. Kwa hiyo kuna mtu ambaye tunaita license dealer, yeye ndio ana jukumu la kuweza kuwakata hawa watu wanaouza madini kwa sehemu ile ambayo imetambulika kisheria na ina leseni ya madini. Anapouza madini yake, yule license dealer anakata ile 5% na kuipeleka mamlaka mapato. Kwenye uchimbaji wa madini, wale wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo wote wanapata kipato. Sasa kinachotofautisha ni uwezo wao wa mitambo na uwezo wao wa mitaji na uwezo wao wa kitaalamu. Hivi ndio vinawatofautisha. Sasa ukiangalia utakuta kwa mfano wachimbaji wakubwa wao wanatambulika vizuri na hawana shida na walikuwa wanalipa kodi. Lakini wadogo wale walikuwa wanajiona kwamba wao hawastahili kwa sababu ya udogo wao, kwa sababu ya kukosa mitaji, kwa sababu ile ya kukosa hata fedha za kufanyia hiyo kazi ya uchimbaji. Kwa hiyo wakajiona kwamba hawastahili. Lakini kwa kawaida utaratibu wa kodi unasema mtu mwenye kipato kidogo alipe kidogo, mwenye kipato kikubwa alipe kikubwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kila mmoja wetu hata katika level ya familia lazima mtu ashiriki katika shughuli za maendeleo.
Mwalimu wetu na mtaalamu wetu Bwana Gabriel Mwangosi, tunashukuru sana kuwepo katika matangazo haya. Ni matumaini yangu mtazamaji wa matangazo haya umejifunza kitu kuhusiana na kodi ya zuio.